Uwezekano wa kuyapeleka zaidi mpaka kufika Singida kutegemeana na hali ilivyo. Mimi nimetoka ukanda wa Ziwa wiki iliyopita, na ukiona ukame ulioko kule na fursa ambazo zinatolewa na mkataba huu ni muhimu sana, na mimi nawaomba waheshimiwa wabunge tukubaliane na mkataba huu ili tuweze kuokoa wakulima wetu ambao wanapata ukame huku maji yako karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho ningependa niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri wa maji ambao wamenitangulia, na nipende kushukuru mchango uliotolewa na Mheshimiwa Stephen Wasira na mchango aliotoa Mheshimiwa Mark Mwandosya katika ukanda wetu. Mheshimiwa Mwandosya ametajwa kama authority katika jambo hili, lakini ningependa pia tukumbuke mwaka 2002 wakati ambapo Mheshimiwa Edward Lowassa akiwa waziri wa maji, na wakati mkataba huu ulipokuwa unajadiliwa kabla haujafika hatua hii, alikwenda Misri kuwaeleza wa Misri kwamba Tanzania itachukua maji ya Ziwa Victoria kuyaleta Kahama na kuyaleta Shinyanga na hata ikibidi kuyapeleka mbele ya hapo. Aidha, ningependa sana nimshukuru Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa ambaye naye alishiriki katika majadiliano haya. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mark Mwandosya, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa mstari wa mbele katika mikataba hii, na hasa wakati akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa. Kazi hii imefanywa na Watanzania wengi. Napenda kwa ajili ya muda niwashukuru wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ambao wameifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako tukufu lizingatie mkataba huu na kuupitisha kama tulivyoomba.